Kuya mimi nahurumia hii mji. Abrahamu akaenda Sodoma na Gomora, akatafuta 50 personnes benye bangali banaogopa Mungu, akabakosa. Akarudia akamwambia, il paraît juu ya ito yenye iko, il paraît juu ya hii maproblème banaweza kosa amo 5 ikuwe 45. Akamwambia ukipata ile 45 uende uilete. Wacha nikwambie kama kushinda yako haiko kwa sababu unajua pigana, lakini kwa sababu pana mtu anakupigania. Kushinda yako sio kwa sababu unajua omba, lakini kwa sababu pana mtu anakuombea. Kuweza yako sio kwa sababu unajua kutumika, lakini pana mtu anakutumikia kwa siri. Nyie benye muko kuvita, mkipiga vita wewe Josué, usiwazie sababu uko na nguvu, lakini sababu pako Moïse mwenye iko kumontagne, mikono yake inabakiaka iko yulu mchana na busiku. Hata unaenda msoko ya Kadutu ukiuzisha iko juu uko na shagali, lakini sababu kumlima wa moto uko mtu mwenye alibakia yako iko anapiga magoti mchana na busiku, iko na taya jina yako, anasema Mungu akuangalie yako na wewe. Wakati Loti iko Sodoma na Gomora hajui vyenye vinapitikana, kumbe Abrahamu iko quelque part, iko na mwongelea, iko na bembeleza Mungu juu yake, iko naambia Mungu utachoma wenye haki na watenda maovu. Haleluya, haleluya. Abrahamu akarudia tena, papa Mungu, il paraît mnapunguka ingine disi. Akamwambia ukapata 30 niletee hapo. Akashuka tena akatafuta 30, akashuka mpaka mu 5 personnes, bakatafuta 5 personnes mu Sodome na Gomora, bakakosa 5 personnes yenye inamcha Mungu, bakakosa 5 personnes yenye inaokoka. Pose-toi la question si c'était au Congo, kama ungelikuwa na wewe wapi? Imagine toi si c'était au Congo, na ungelifanya nini? Muso.